Hujambo na karibu kwenye habari za Muthoni Media. Mwanamke aliyevuruga hotuba yake Rais William Ruto huko Nyeri katika mazishi ya mwendazake Jackson Gachagua ambaye ni nduguye naibu rais Rigathi Gachagua, aeleza kuwa alitaka Rais Ruto ampe shilingi 400,000. Mwanamke huyo ambaye aliomba msaada huku akielekea jukwaani ambapo Rais Ruto alikuwa tayari ameanza hotuba yake, alisema kuwa haja yake haingeweza kungoja tena, hivyo basi kumsababisha Mama Rachel Ruto kuondoka jukwaani ili kumsikiza. Akizungumza na waandishi wa habari, amesema kuwa alitaka Rais Ruto ampe kitita cha shilingi 400,000 ili kumwezesha mwanawe kusafiri Marekani kufanya kazi, hivyo basi kuweza kugharamia mahitaji ya wajukuu wake hapa nchini Kenya. Na katika habari zingine za kuhuzunisha ni kuwa mwili wake mwanadada Wendy Hellen Nyabuto ambaye alifariki kwa kuzama katika bwawa la kuogelea huko nchini Canada mwezi uliopita, leo hii umeondolewa kutoka chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee Funeral Home hapa Nairobi na kuelekea Kisii ama nyumbani Kisii kwa matayarisho ya mazishi. Na kutoka kwa meza yetu Muthoni Media ni hayo tu kwa sasa. Kuendelea kusapoti channel hii, tafadhali bonyeza subscribe. Wakati mwema.